Baada ya kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku watu wengi wakijaribu kuweza kumuhusisha bibie Zuchu katika masuala mazima ya mahusiano yake ya yeye na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Lakini kubwa kuliko ni kwamba namna ambavyo lifestyle yao ilivyo kwa siku mbili tatu hivi, na ukitazama kwamba ukaribu wao umepungua tokea Tanasha Donna Oketch alipoweza kutua nchini Tanzania. Sasa Zuchu ameweza kutoa majibu yake kwa namna moja ama nyingine, na hii naweza nikasema ni kubwa kweli kweli, na naweza nikasema watu wengi hususan mashabiki wake walikuwa wakisubiri jambo hili kwa muda mrefu, lakini pia vile vile walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana. Na Zuchu anafunguka na kuongea mambo makubwa na mazito, lakini anaelezea namna au hali ya mahusiano yake kwa hivi sasa, kwa sababu pia mahusiano yake tayari alikuwa amekwisha yaelezea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivyo bila shaka ni jambo zuri zaidi akitoa majibu pale ambapo mashabiki wake wanakuwa wanahitaji majibu kwa kile ambacho kinaendelea. Kubwa kuliko ni kwamba mashabiki na watu mbalimbali walikuwa wakijaribu kuweza kuhusisha namna ambavyo Tanasha yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz pamoja na kijana wake, na watu wengi wakifika mbali na kusema kwamba kijana wao kwa maana ya Nasib Junior ameweza kuwaunganisha tena wazazi hao. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Zuchu anakwambia hajali jambo lolote lile, hata watu wazungumze kwa kiasi gani, anakwambia binadamu wameumbiwa kuongea, ila yeye anachokijua bado yupo vizuri zaidi katika mahusiano yake, wala hajaweza kuachika na mtu yoyote. Lakini anakwambia anajiamini kwa asilimia kubwa, japo hajaweza kuweka bayana kwamba mahusiano yake yeye na nani. Lakini kubwa kuliko ni kwamba wote tunatambua Zuchu na nguli wa muziki wa Bongo Flava wao tayari walikuwa wamekwisha liweka bayana jambo hili na kusema kwamba mahusiano yao yapo very strong, na nguli wa muziki wa Bongo Flava alisema kabisa kwamba hahitaji kuweza kuona mtu yoyote yule akimuita yeye na Zuchu ni wapenzi. Alisema anatamani kuweza kuona na anapenda watu wamuite Zuchu, yeye na Zuchu ni mume na mke, na hilo alilithibitisha kabisa. Na nakumbuka siku aliweza kulithibitisha jambo hili ilikuwa ni uzinduzi wa album ya, ilikuwa ni EP ya Jux, akisema kwamba anamshukuru sana Jux kwa kuweza kumshirikisha mke wake, na Zuchu hakuwepo wakati wa uzinduzi huo, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava alichukua pati ya Zuchu na hivyo kuweza kuzindua rasmi ile nyimbo ambayo Jux alikuwa amemshirikisha Zuchu. Kwa hivyo mambo yalikwenda kwa namna hiyo, na hapo ndipo ambapo tuliendelea kuthibitisha kwamba wawili hawa ni wapenzi. Lakini kwenye birthday ya dada yake na Diamond ya Esma, pia vile vile Simba aliweza kumwachia majukumu yote, ambapo alipewa nafasi ya kuweza kuzungumza. Alizungumza na kusema kwamba sitozungumza mambo mengi, mambo mengi zaidi atazungumza mwenzangu. Na watu walipohoji mwenzako ni nani haswa, ndipo ambapo alitaja kwamba ni Zuchu, na hivyo Zuchu bado aliendelea kuthibitishwa kwamba yeye ni mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Sasa anakwambia kutokana na mambo ambayo yanaendelea, yeye hawezi kuzungumza jambo lolote lile, licha kwamba anakwambia huenda mashabiki mkawa mnajua vingi kuliko yeye, kwa hivyo hawezi kuzungumzia jambo lolote, lakini pia vile vile hana majibu kwa kile ambacho kinaendelea. Anakwambia anaamini kwamba huyo mzazi mwenzake na Diamond alikuwa amempeleka mtoto. Anakwambia mbona Zari akija huwa hamzungumzi kama ambavyo mnazungumza jambo hili la Tanasha, ina maana kwamba hili ndilo mnaliona zaidi. Lakini anakwambia yeye anaamini kabisa kwamba bado mahusiano yake yapo strong, lakini anakwambia kama yatamshinda basi haoni shida kuweza kuja kwa mashabiki wake na kuweza kueleza kinagaubaga kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Zuchu majibu yake yamekuwa short and clear, lakini pia vile vile ameendelea kuwathibitishia watu wengi kwamba kile ambacho kinazungumzwa na watu bado hakina uthibitisho, lakini anakwambia yeye pia anaamini kwamba mzazi mwenzake na Diamond aliweza kumleta mtoto na si vinginevyo. Kwa hivyo anakwambia Tanasha na Diamond hakuna mahusiano yoyote yaliyopo baina yao. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.